Hebu njoo. Njoo. Hivi wewe mwanangu, unaamka saa hizi? Si saa 4 hii sasa hivi? Jamani. Kitolondo. Wewe sasa hivi ni mkubwa, mtoto nakutegemea. Mtoto wa kike hawe hivyo. Mtoto wa kike saa hizi ameshaamka, ameshaosha vyombo kila kitu. Wewe bado unalala tu. Kitolondo mwanangu. Wewe mbona una mambo ya aibu? Yaani unataka unipande kichwani wewe? Mtoto nimekuzaa mimi mwenyewe. Ndio sasa hivi umeamua kulia. Sasa unavolia na tabia zako mbaya uziache. Na kama ndio ujinga wako huo, utaenda kwa baba yako. Pumbavu wewe. Lione hilo. Toka huko.
Vipi?
Poa. Mbona meseji zangu hujibu?
Nimeishiwa salio.
Sio baridi, ila umenicholesha sana kwa sababu nimesizi hapo, nimeganda mpaka najikuta nacholeka tu kwenye nyumba ya watu.
Pole. Ila sio vibaya kwa nishafika tayari mkoa. Tunaweza kuondoka tu. Ila leo sirudi.
Ha?
Eh. Na kama nitarudi nitachelewa sana.
Acha bwana. Ah. Na sikuwahi kutegemea kama utakuja kuniambia hivi. Ni pamoja na leo. Kwa hiyo hatuna muda wa kupoteza.
Haya, tuondoke bwana.
Wewe. Niambia unatokea wapi? Unatokea wapi Sheila? Haki ya Mungu. Najuta mimi. Lakini wewe mbona unataka kunifanya mimi nisimsahau mume wangu? Wewe mbona unataka kuletea matatizo mimi? Hivyo kweli Sheila, hayo nini nifanyia mwanangu? Angekuwepo babako ungenifanyia hivyo. Lakini dadako mbona ametulia kwa mumewe? Tabia zako za ajabu hizo mwanangu. Tambua mimi unanizalilisha hapa mtaani. Unanizalilisha hapa kijijini. Kwani dadako ametulia na ndio maana akapata mume. Hivyo unahisi ukitulia wewe una matatizo gani? Sheila, kwani unataka wewe unanikumbusha tu baba yako? Yaani nisimsahau kwa ajili yako. Naomba utoke. Naomba utoke Sheila. Sikuitaja, unanitia aibu. Ni mara ngapi? Pumbavu mkubwa wewe. Mtoto gani sioelewa?
Asante.
Mama, mimi niliamua kuja kukutembelea, kuja kukujulia hali yako.
Mimi nashukuru si jambo.
Ndio.
Vipi ulifanikisha?
Hilo zoezi langu sijafanikisha. Lakini nizungumze kitu kimoja tu mwenyekiti. Mimi nimeamua kuishi kwenye huu mji. Japokuwa sijafanikisha kumpata mama yangu, lakini nimeamua kuishi kwenye huu mji kutokana na mazingira hapa kijijini. Kiukweli nimeyapenda sana. Na nashukuru wenyeji wangu wamenipokea vizuri na ninaishi naye vizuri, sijaona matatizo yake yoyote yale.
Ana moyo.
Hadi mkewe basi, yani wanashirikiana na mimi kwa pamoja.
Basi haina shida.
Ndio.
Bora wewe utembee salama na wenzio na huyo kijana aliyokupokea, uishi na vizuri mpaka na shemeji yako. Sijui tunaelewana?
Ndio.
Haina shida.
Basi mimi nimekuja kukutembelea. Basi acha mimi niende nikafute majukumu yangu mengine.
Haya. Nimeamua kukaa hapa. Bora ishi salama tu na mwenzio, haina hata shida.
Asante.
Shoga yangu, kulikoni asubuhi hii na vitenge?
Yaani wewe acha tu kilichonikuta Mungu mwenyewe ndo anajua. Jana nilikupa umbea. Nataka kwenda kwa bwana wangu mama, nikaenda. Zile kurupushani bilingi bayoyo shoga yangu, si nikajisahau mpaka saa 1. Narudi nyumbani mwenyewe na nyata. Na mama yuko ndani, kumbe alikuwa chooni. Ile anataka kufungua mlango tu. Kanipiga. Hey, aibu hata kusimulia. Kanisema mama, kanisema, kanifukuza balu. Unajua kanifukuza mbio? Kaniambia hataki kuniona. Hivyo ndo nimekuja kwako shoga yangu.
Na wewe shoga yangu, muda mwingine unazidi kwenda hadi saa 1. Wewe muda mwingine unajiongeza, mtoto wa kike.
Yaani acha tu bahati mbaya shoga yangu. Si unajua? Yaani kilichotokea huko acha tu. Yaani nimempelekea moto mpaka mwenyewe amefurahi na shoga nimemwacha huko, yaani sijui kama sasa hivi kama kaamuka. Nahisi mwenyewe ndo kilichonichosha mpaka nirudi asubuhi. Kujifanya hodari ndo mimi. Si unajua tena mambo yangu.
Na wewe nawe unajikubali sana.
Yaani acha tu hapa nina usingizi hatari. Naomba tu niingie ndani kwako kulala, maana hata sina muda wa kukaa hapo.
Shoga yangu, tufuatane tu.
Shemeji, Daza, naomba mnisikize kwa umakini. Kwa mazingira ambayo jinsi ninavyoyaona na nimeishi na nyinyi muda mrefu sana. Ni kweli nimeridhika na nyinyi. Tunaishi kama familia. Na kama tunaishi kama familia, lengo kubwa ambalo nimewakalisheni hapa Daza pamoja na shemeji. Mimi sasa hivi ona nimeamua kuishi kwenye mji huu, basi kikubwa ambacho nakifikiria ili niweze kumpata mwenza wangu. Lakini nia na mazumuni, nyinyi mnajua haya mazingira hapa kijijini kwenu. Nipate mke wa kuoa ili muweze kunitafutia mwanamke ambaye yuko vizuri, ambaye anaendana na mimi, basi nipate nioe na mimi.
Ni jambo la heri, ni jambo zuri, na mimi binafsi kuhusu hilo sina kipingamizi, kwa sababu ni umeamua mwenyewe, umedhamiria, umepapenda maeneo ya kijijini kwetu hapa, umeamua kufanya makazi. Kwa hatua uliofikia hiyo ya kutaka mwanamke sio mbaya, ni hatua nzuri.
Na kingine ambacho nashukuru maana brother umenitembeza sana maeneo yako mengi zaidi. Kwa maana kwenye maeneo ambayo unayamiliki wewe.
Ndio.
Na mvua kupata huu ujasiri wa kuzungumza nawe kama mimi pengine nahitaji nipate mke wa kuoa. Nikaona hata wewe brother nikikuambia na hili jambo maana yake utazidi kulipambania ili mradi ndugu yako mkae sehemu nzuri. Lengo kubwa basi pia niweze kupata kiwanja chako, unikatie kiwanja chako cha nyuma na mimi nipate kujenga nyumba hata ya chumba moja basi iweze kunisaidia.